Asante kwa kuichagua Vamba TV Online. Kuwa wa kwanza kutizama video zetu na matukio mbalimbali kwa kubonyeza neno subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Ni za asubuhi. Leo tutakuwa na mambo mahususi mawili ambayo yatasemwa kwenu na naibu katibu mkuu bara, na baadaye tutakuwa na fursa ya kuulizana maswali. Kwa sababu naibu yuko hapa, nisingependa kusema lolote, niombe nikukaribishe uje sasa uyaseme yale mambo mahususi mawili kwa ajili ya umma.
Asante sana Mheshimiwa Mrema, mkurugenzi wa habari na mambo ya nje. Waheshimiwa wanahabari, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni Chadema. Tunawakaribisha tena. Leo ni siku nyingine ambayo tumewaita tuzungumze nanyi na kupitia nyie tuzungumze na Watanzania kuhusu mambo makubwa mawili ambayo tumepanga kuzungumza nanyi. Kabla ya kuendelea, kwanza nitoe pole kwa Watanzania wote kwa msiba ambao umetufika wa kuondokewa na Rais mstaafu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa. Ni msiba wetu, ni msiba wa taifa, inafaa tupeane pole. Najua mwenyekiti wa chama taifa kama msemaji mkuu wa chama ametoa salamu za rasmi za chama jana. Mkurugenzi wa habari na uenezi pia ametoa hizo pole jana. Lakini tunapozungumza nanyi tukiwa bado kwenye maombolezo, ni muhimu tukawapa pole pia. Sasa mambo gani tunataka kuzungumza nanyi na kupitia nyie tuzungumze na Watanzania? Jambo la kwanza ni kuhusu kuahirisha mikutano ya chama ambayo ilikuwa imepangwa kufanyika, kamati kuu, baraza kuu na mkutano mkuu kwa ajili ya uteuzi wa mgombea wa urais. Tumeahirisha vikao hivyo, nitaeleza sababu za kuahirisha. Hilo ni swala la kwanza ambalo nataka tuongee na nyie. Na swala la pili ni kuhusu kurejea kwa makamu mwenyekiti wa chama taifa Kamanda Tundu Antipas Lissu ambaye amekuwa Ubelgiji kwa takriban miaka miwili na nusu kwa ajili ya matibabu. Kwa hiyo anarejea lini ndo kitu nataka tuongee na tuongee anarejea tunafanya namna gani wakati anarejea. Kwa hayo ndo mambo mawili tunataka tuzungumze na nyinyi. Sasa naomba nianze na lile la kwanza. Nianze na la kwanza. Kama alivyosema Mrema, tunazungumza kwa kifupi kabisa na baadaye tutakuwa tuko radhi kujibu maswali yenu. Sasa swala la kwanza, tulikuwa tumepanga vikao vya chama kwa ajili ya uteuzi wa mgombea urais wa chama. Ilikuwa tuwe na kikao cha kamati kuu ya chama tarehe 27 siku ya Jumatatu. Tungekuwa na baraza kuu la chama tarehe 28 siku ya Jumanne, na tungekuwa na mkutano mkuu wa chama tarehe 29 na ni siku ya Jumatano mwezi huu. Baada ya kutokea msiba jana, chama tumejadiliana na kuona kwamba hili swala la msiba ni la kwetu, linatuhusu, tuna kila wajibu wa kushiriki katika msiba huo na kuwapa nafasi wanachama wetu na viongozi kuweza kushiriki kwenye maombolezo na kwenye msiba wenyewe. Kwa hiyo ili tuweze kutoa hiyo nafasi, tumeahirisha vikao hivyo na kwenda kwenye tarehe zifuatazo. Na ninapozungumza, napenda pia wanachama na wajumbe wa vikao hivyo waelewe kupitia nyie kwamba vikao vitafanyika lini. Vikao vyote hivyo awali vilikuwa vifanyike Mlimani City, na tumeahirisha tarehe hizo, na kwa tarehe ambazo nitazitaja Bado vitaendelea kufanyika Mlimani City. Kwa hiyo tutakuwa na kikao cha kamati kuu tumekiahirisha kutoka tarehe 27 mpaka tarehe 2 mwezi wa 8. Tumekitoa tarehe 27 mwezi wa 7, kitakwenda tarehe 2 mwezi wa 8. Kikao cha baraza kuu badala ya kufanyika tarehe 28 mwezi wa 7 kitafanyika tarehe 3 mwezi wa 8. Na mkutano mkuu badala ya kufanyika tarehe 29 mwezi wa 7 utafanyika tarehe 4 ya mwezi wa 8. Kwa vikao hivi vitatu vitakuwa tarehe 2 mwezi wa 8 kamati kuu, tarehe 3 mwezi wa 8 baraza kuu, na tarehe 4 mwezi wa 8 mkutano mkuu, kwa ajili ya kutoa nafasi ili sisi kama chama, wanachama wetu na viongozi kuweza kushirikiana na taifa kwa ujumla kuomboleza na kushiriki mazishi ya Mheshimiwa Benjamin William Mkapa, rais wa awamu ya tatu. Kwa hilo nilimalizie hapo. Kama kuna maswali hapo pia, kama tulivyosema, tutayafafanua. Sasa ya pili, kuhusu kurejea kwa makamu wa mwenyekiti wa chama taifa Mheshimiwa Tundu Lissu. Mmesikia na imesemwa mahali kadhaa kwamba Lissu ambaye amekuwepo nje ya nchi kwa miaka mitatu sasa, Lissu ambaye aliondoka Tanzania baada ya shambulio la risasi mjini Dodoma saa 7 mchana Area D kwenye nyumba ya makazi ya viongozi Dodoma, aliondolewa kwa ndege ya wagonjwa kumpeleka Nairobi. Leo ni mwaka wa tatu, anarejea baada ya kupona kikamilifu. Anarejea tarehe 27 siku ya Jumatatu, atafika Dar es Salaam. Kwa ajili hiyo, kwanza tunachukua fursa hii kuwaalika Watanzania, kwanza kuwataarifu kurudi kwake kwamba tarehe 27 atafika Dar es Salaam. Sasa kwa sababu ya kurejea kwake, tunawaalika Watanzania, wanachama wa Chadema, viongozi wa Chadema mahali popote walipo, wapenzi wa Chadema na Watanzania kwa ujumla wake, tarehe 27 tutakutana uwanja wa ndege wa Dar es Salaam kwa ajili ya kumpokea Mheshimiwa Tundu Lissu, makamu mwenyekiti wa chama taifa upande wa bara. Tunakwenda kumpokea Lissu kwa sababu ni kiongozi wetu. Tunakwenda kumpokea Lissu kwa sababu aliondoka Tanzania, hakwenda Ubelgiji kwenda kutafuta kazi, hakwenda Ubelgiji kwenda kutalii. Amekwenda Ubelgiji na amekaa nje ya nchi miaka mitatu akiuguza majeraha, majeraha ambayo hakupata ajali ya gari, majeraha ambayo hakuanguka juu ya mti akiwa anafyeka, majeraha ambayo aliyapata kwa kupigwa risasi na watu ambao mpaka leo wanasemekana wasiyejulikana. Amepigwa risasi kwa namna ambayo haijawahi kutokea kwenye historia ya Tanzania. Amepigwa risasi mchana Dodoma, amepigwa risasi akiwa bungeni Dodoma. Anarejea baada ya miaka mitatu kwa uweza wa Mungu. Tunakwenda kumpokea ili kuonyesha shukrani kwa Mungu ambaye amepigania maisha yake katika mazingira ya kawaida ambayo hakuna ambaye angeweza akajua kwamba Lissu atarudi akiwa hai. Kwa uweza wa Mungu anarudi tarehe 27 akiwa anatembea kwa miguu yake miwili, akiwa na akili timamu, kinyume na alipoondoka siku ile. Kwa tuliyemuona, alikuwa ni Lissu ambaye ulikuwa hujui kama yatafika masaa mawili akiwa hai. Alikuwa mwili wake haukuwa umetobolewa tu, ulikuwa umefumuliwa. Maana yake tunavyojua, mimi ni kati ya watu wachache waliyefika na kuona lile gari lilivyokuwa limepigwa risasi baada ya tukio lile, tukiwa tunaenda kutoa mizigo yake iliyokuwa kwenye gari. Tukisema Lissu alilengwa na risasi 38, Ni matundu ya risasi yanayohesabika kwenye gari, kwenye bodi ya gari. Hatuhesabu risasi zilizolikosa gari. Risasi 38 zilizopiga gari na kuacha matundu kwenye gari. Lakini tukisema Lissu amepigwa risasi 16, risasi 16 ni zile ambazo zimekutwa mwilini mwake na zikatolewa na madaktari hospitali. Acha risasi ambazo zilipiga na kutoka. Kwa hiyo ni mtu aliyepigwa risasi nyingi sana ambaye hatukutegemea atarudi akiwa hai, na waliyempiga walijua kwamba walikuwa wanasubiri matangazo ya kifo, lakini kwa uwezo wa Mungu anarudi Jumatatu tarehe 27 akiwa anatembea kwa miguu yake miwili, akiwa mzima, akiwa timamu. Tunamkaribisha Tanzania na tunawakaribisha na kuwaomba Watanzania kokote waliko wajitokeze kwenda kumpokea, na kwenda kumpokea itakuwa ni kutoa shukrani kwa Mungu kwa kuhifadhi uhai wake na kumfanya kuwa hai hadi leo. Anarudi kuja kuungana nasi katika mapambano ya kupigania demokrasia, kupigania haki na kupigania maendeleo ya nchi yetu. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza, na tunaalika maswali lolote lile tunaweza kulifafanua kwa kadiri mtakavyodhani inafaa, lakini angalau hizo message mbili. Ya kwanza, kuahirishwa kwa mikutano ya chama kwa ajili ya kupisha msiba, lakini ya pili ni mwaliko wa Watanzania kwenda kumpokea makamu mwenyekiti wa chama upande wa bara Mheshimiwa Tundu Lissu ambaye atawasili nchini tarehe 27 siku ya Jumatatu uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius.